Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amewataka wakuu wa idara kuhakikisha wanatatua kero za wananchi katika ofisi zao. Pia ametilia shaka utendaji wa kusikiliza kero za wananchi kupitia kwa wakuu wa wilaya kila Alhamisi katika wilaya zao.
Kama nilivyosema, nyie ni msaada mkubwa. Mimi hapa nipo, lakini kila jambo lina taasisi yake ya kushughulikia. Kwa hiyo uwepo wenu katika mkutano huu wa kero ni muhimu sana, na unaona hapa hakuna jambo lililoahirishwa. Mtu akitoa maelezo yake unasema mtu fulani. Kwa hiyo niwaombe, nirudie tena, si lazima uje wewe mkuu wa taasisi kutuma mwakilishi ambaye ana uwezo wa kujibu hoja. Lakini lingine nimeongezea kwamba wananchi wanapokuja katika idara zenu, wanapokuwa na kero, mrekodi kwamba tulikuja tukashughulikia jambo hili tarehe fulani, tulitoa uamuzi huu, tulimwambia arudi tarehe hii, ili mnapokutana naye mwananchi huyo hapa naye anatoa kero yake, hata kama wewe ambaye ndio ulimwatendi haupo, yupo mwingine anakuja nayo maelezo. Kwa hiyo tujenge utaratibu wa kurekodi wananchi wanaokuja kwa ajili ya malalamiko katika taasisi zetu, kama ambavyo mimi na rekodi hapa wanapokuja, tunamuuliza jina lako, kijiji gani, mtaa gani, kata gani, shida yako ni nini? Halafu baada ya hapo kunakuwa na uamuzi uliotolewa na nani wa kufuatilia jambo hilo. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana. Kwa hiyo tuongeze kasi ya kushughulikia kero za wananchi, kwa sababu ningependa tukifika hapa nisipate wananchi wengi, tupate wananchi wachache, kitakuwa kipimo tosha. Lakini kwa wakuu wa wilaya naanza kugundua kwamba utaratibu niliouweka wa wakuu wa wilaya kusikiliza kero kila Alhamisi, yawezekana baadhi yao hawafanyi. Sasa mimi nitatengeneza utaratibu wa kufanya ziara za kushtukiza kwamba hivi Alhamisi kweli hao watu wanasikiliza kero, kwa sababu kama mtu anatoka katika wilaya moja mpaka kuja hapa, ni bora niambiwe kwamba aseme mwenyewe akili kwamba nilifika, nilionana na mkuu wa wilaya, majibu yake yalikuwa haya. Lakini kama tulienda kwa mkuu wa wilaya hatukumkuta, tumefanya kila jitihada hatukumkuta, naanza kupata picha nyingine. Nitoe wito, mkoa wetu ni mkoa wa pekee ndio unaofanya vizuri katika kusikiliza kero za wananchi, kwamba wakuu wa wilaya kila Alhamisi wanakuwepo ofisini au katika ukumbi na wakuu wa idara wa halmashauri husika kusikiliza kero za wananchi. Tufanye kwa nguvu zetu zote ili kunirahisishia kazi mimi mkuu wa mkoa ambaye nawasikiliza kwa mwezi mara mbili tu, wiki ya kwanza na wiki ya mwisho. Sasa kama katikati hapa hawapati huduma inayotakiwa, mwisho wa yote utakuta vikao vyetu tunapata wananchi wengi zaidi. Lakini na nyinyi mnapofanya kazi huko, niwaombe, unapolipokea jambo lifikishe mwisho, kwamba jambo hili bana, mimi sitaki lifike mbali, hebu ngoja tulishughulikie. Labda yeye mwenyewe tu aseme mimi bana naenda kwa mkuu wa mkoa, lakini kuwe na maelezo. Lakini ile kwamba nimeshughulikia hivi, na wananchi tutawaambia, unapoenda ukaahidiwa bwana, leo ni tarehe 4, uje tarehe kadhaa, alafu wewe katikati ndo unamuona mkuu wa mkoa ndo anataka kusikiliza, kumbe baadaye tarehe ile itekelezwe, wewe umewahi tena. Alafu ukija hapa anasema huyo tulimwahidi tarehe fulani. Ni kweli? Ndio. Sasa mbona umekuja tena? Mimi bwana siwaamini. Kwa hiyo tunarudi kule kule. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunategemeana katika jambo hili. Otherwise mimi niseme tu kwamba nafurahishwa na ushirikiano wenu na tuendelee hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe peke yangu siwezi. Ndio maana nasema hili la polisi, mtu wa polisi yupo, hili la nini. Lakini kwa kuja kamanda wa TAKUKURU, yeye anaangalia kwa mapana yake.
Fasiri kabisa, anajua huyu kuna jambo fulani nitalifuatilia hili. Nao inatupa nafasi kwa yale anayosikia sikia kwamba kuna dalili hizi watu kutumia madaraka yao vibaya, kuna mambo ya rushwa, kuna kitu fulani, na yeye tunashukuru taasisi yetu kama ipo hapa.